Fikiria tu wewe hodari katika kitu gani na kitu gani unakipenda na unaweza kukiendeleza, ndio unakifuatilia.
Mhm. Ndiyo. Hapo nitakutambia Ustadh Hamoud kwamba yani watu wengi wanafeli wanapokuwa wanajilazimisha kufanya kitu ambacho hawakipendi, au moja ya sababu
Kweli ni sababu kubwa.
kubwa.
Na mfano, kwa nini vijana wetu sana wanafikiria kazi kufanya katika serikali tu?
Aha.
Kwa sababu ya mshahara.
Aha. Ah, ndiyo, ndiyo.
Tusiende mbali, yani mtu atasoma tuseme mathalan engineering, handasa.
Mhm. Ndiyo.
Polisi ukifungua registration ya kazi, anapeleka application, atapeleka mambo ya idara, atapeleka.
Anapeleka application jeshi. Allahu akbar.
Alafu utamwambia umesoma nini?
Mm.
Engineering. Kwa nini unataka kuapply kazi ya mambo tuseme administration?
Ah,
Atakwambia basi nataka kazi. Hamu yake ni mshahara. Sisemi pesa sio muhimu, pesa ni muhimu, vipi tunaweza kuishi na kujiendeleza, lakini sio kitu cha kwanza, kwa sababu
ndiyo, ndiyo. Naam. Mhm.
Mwenyezi Mungu anatuuliza huo mshahara au pesa ulizozipata, kitu cha kwanza umezipatia wapi?
Mhm. Mhm.
Kitu cha pili umezifanyia nini?
Mhm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na kitu muhimu, pale ulipopatia wewe, ulikuwa umeajiriwa kufanya kazi, umeendeleza.
Mhm. Mhm. Mm. Hili muhimu sana kwa Hamoud, eh? Muhimu sana.
Muhimu sana tujifikirie vizuri, umeendeleza.
Aha. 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 Mhm.
Na kitu muhimu zaidi, ulifanya kazi kama vile inavyotakiwa wajibu wake.
Mhm. Na je, umejipima kama mimi ningefanya kazi kwa mujibu wa ujuzi na certificate zangu ningefanya vizuri zaidi kuliko hapa au vipi? Aha.
Sisemi kama kuna watu wanaendelea vizuri, wamesoma kama vile engineering na nini, wakaanza kazi ndogo, lakini bado wakafanya katika administration na wakawa wanaendelea vizuri.
Aha. Mhm. Mhm. Ndiyo. Naam.
Lakini kitu muhimu, alipenda kazi, akawa anasoma courses, anajiendeleza yeye mwenyewe.
Mhm. Aha. Ndiyo.
Ndio kitu muhimu, tusibaki pale pale, tunajiendeleza.
Mhm. Naam. Naam.
Hatujaumbiwa katika ulimwengu kwa sababu tubaki pale pale, au sivyo tusingefika.
Ah, ah. Kabisa.
Tuna hizi mic, kuvaa hizi kanzu, au tuna hivi vitu.
Naam. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Tumeombwa katika ulimwengu na Mwenyezi Mungu kwa sababu tuendeleze
Naam, na hata baada ya miaka 100 kuanzia leo labda kwa Hamoud kuna vitajulikana, vitagunduliwa vitu ambavyo mimi na wewe hata tufikirii vitakuwaje.
Kweli.